Hello, welcome again. Actually kuna mtu alinifuata inbox akaniambia, mkuu wa habari, natumaini usalama, nimeitwa kwenye interview ya tutorial assistant, naomba msaada wako. So kama huyu ni wewe umeitwa kwenye usaili wa interview tutorial assistant au una mpango wa kuapply kazi za usaili tutorial assistant, lakini haujui vitu gani unavyotakiwa kuvifanya ili kupata matokeo, basi video hii ni maalum kwa ajili yako. So make sure you listen to the end because ndani ya video hii nitaenda kukuelekeza na kukupa mbinu za kushinda usaili wa kazi tutorial assistant field yoyote ile. By the way, nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza ndani ya channel hii. Kwa majina mimi naitwa Tony Mbugi, by professional ni civil engineer, lakini pia ni mwandishi wa vitabu, ni instructor na tutor katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, College of Engineering and Technology, lakini pia ni freelancer tutor kwenye platform ya Udemy. Na ni founder wa platform ya The CivilEngineers Hub, platform yenye kuwasaidia wahandisi na wahandisi watarajiwa au wahandisi na technician kujenga ujuzi ambao unawasaidia kupata kazi, I mean kujiajiri, lakini pia kuanza uwekezaji. So kama utatamani kuwa miongoni mwa watu wa familia hii kubwa, basi usiache kubofya hapo chini button ya subscribe. So let's go to the business. Mbinu ya kwanza au mbinu ya kwanza ya ushindi wa usaili wa kazi wa tutorial assistant, tunasema lazima uanze kwanza kufanya utafiti, au tunasema lazima uanze kwanza kufanya nini? Lazima uanze kwanza kufanya research. Na ninaposema uanze kufanya research, maana yake unatakiwa ufanye utafiti kuhusiana na ile academic institution au taasisi ambayo wewe unataka kuapply kazi ya tutorial assistant au unaenda kufanya usaili wa kazi tutorial assistant, kwa sababu hizi academic institution zimetofautiana kwa ngazi, lakini pia hata kwa zile preference, yani zinatofautiana sana sana sana. Kwa hiyo lazima uje ujue wewe hiyo taasisi ambayo unaenda kufanya, unayotaka kuapply kazi ya tutorial assistant au ambayo unaenda kufanya usaili wa kazi tutorial assistant ikoje kiujumla, yani lazima uielewe kiundani. Lakini pia tu sio kuielewa kiundani taasisi kiujumla, baada ya kuielewa hiyo taasisi na kujua ikoje, preferences zake zikoje, iko ngazi gani, iko level gani, si ndio, wanatoa kozi gani, je, kuna emerging courses zozote ambazo zinatoka ambazo zinaendana na wewe au zile ambazo zipo, je, yani vitu kama hivyo. Sasa baada ya kufanya research, kujaribu tu kuielewa na kufuatilia, yani kujaribu tu kuielewa ile institution au kuelewa taasisi kiujumla, kitu kinachofuata unatakiwa uelewe, je, utaratibu wao wa usaili au usaili wao huwa unakuwa unatoka, yani ni aina gani ya usaili ambao huwa wanakuwa wanaufanya wanapokuwa wameitisha interview za kazi. Je, inakuwa kuna usaili wa kuandika, wa mahojiano na wa vitendo, au kunakuwa kuna usaili wa kuandika na usaili wa mahojiano tu? Hicho ni kitu kingine ambacho unatakiwa kufanyaje, unatakiwa kuzingatia. Na kama wana usaili wa practical, je, huo usaili wa practical huo wanafanyaje? Labu zao zikoje? Zina vifaa vya aina gani? Miundombinu yao ikoje? Yaani usiende mahali ambapo unaenda upajui wala hauna historia yake. Yaani ukifanya hivyo lazima utapigwa tu za uso. Kwa hiyo lazima ufanyaje? Lazima uisome na uistudy ile taasisi tu. Kwa hiyo baada ya kuielewa ile taasisi kiujumla, unakuja unajaribu kuangalia, je, taratibu za usaili wakiita huwa wanafanya usaili wa aina ngapi? Kama wanafanya usaili wa aina tatu, nikiwa na maana ya kwamba kuandika, vitendo na mahojiano, basi lazima uhakikishe unaelewa, je, kwenye hicho kipengele cha practical interview huwa wanatumia labu zipi? Na hizo labu wanazotumia zina vifaa vya aina gani? Yaani hakikisha unaielewa teknolojia wanayoitumia pale unapoenda. Ukienda kama umefumba macho, amini kwamba lazima utabutuliwa tu, kwa sababu unakuwa unakiendea kitu usichokijua. Ila ukiwa umeshafanya research yako, umestudy, umeelewa yale mazingira ambayo unaendea, unaelewa the ins and out, ni rahisi zaidi kuweza kukabiliana na yale mazingira ukikutana na hali yote tofauti na ukiwa umefanyaje, tofauti na ukiwa umeenda ukiwa hujayastadi. Lakini pia kitu kingine, jaribu kufanya research uone trend ya watu wanaopata kazi kwenye, I mean, jaribu kufanya analysis tu au trend. I mean, jaribu kufanya research au kufuatilia tu trend ya watu wanaopata kazi kwenye hizo nafasi, wanakuwa wana sifa gani? Basically kuna vyuo vingine ambavyo vinakuwa vina prefer watu ambao wana diploma alafu wameunga na bachelor, lakini vyuo vingine havina, yani vina prefer watu ambao wametoka form 6 na wakaenda wakasoma bachelor moja kwa moja. Kwa hiyo lazima ujaribu kufanyaje? Lazima na wewe ujaribu kufuatilia kuelewa trend, yani ya watu wanaokuwa wanapata hizo nafasi kwenye hiyo taasisi.
Ikoje, wana prefer kozi gani, wana prefer watu gani. Kwa hiyo unakuta labda kuna mwingine tunasema labda bachelor degree in civil engineering, lakini kwenye chuo kingine inaitwa Bachelor of Science in Civil Engineering. Kwa hiyo unakuta hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima na wewe ustadi ujue, je, wenyewe wanataka mtu wa aina gani au wanataka ya vitu kama, naamini hadi hapo utakuwa umeshafanyaje, umenielewa. So in quick recap, maana yake nasema lazima ufanye taasisi kiujumla kuielewa taasisi, yani lazima ufanye utafiti kiujumla kuielewa ile academic institution ambayo wewe unafanyaje, ambayo unaiendea, kujua kabisa preference zake zikoje, historia yake ikoje, chuo kiko ngazi gani na majukumu yake ya kiutendaji kiujumla yakoje, au wanajihusisha hasa na vitu gani. Alafu kitu cha pili tunasema lazima ujue utaratibu wao wa interview huwa unakuwa ni utaratibu wa aina gani, wanafanya interview za aina ngapi wakiwa wameitisha usaili wa kazi. Na kama wanakuwa na practical interview, lazima at least uhakikishe unayaelewa hayo mazingira unayoyaendea. Yaani usiende kama umefumba macho, kwa sababu utabutuliwa ukiwa ukielewi kile unachofanyaje, unachokiendea. Alafu kitu cha tatu, jaribu kufanya analysis au jaribu kufuatilia tu trend ya watu wanaokuwa wanapita pale, wanakuwa wana sifa gani hasa, I mean nikiwa na maana historia yao ya kielimu na vitu kama hivyo. Hicho ni kitu cha kwanza cha msingi cha msingi cha msingi sana ambacho kitakusaidia kushinda. So kitu cha pili unatakiwa ufanye maandalizi by the way. Sasa baada ya kufanya research, kuelewa the ins and out of the academic institution you are going to do the interview, kitu cha pili unatakiwa uje ufanye maandalizi. Na kwenye maandalizi hapa, preparation is the key by the way. Yani hata twende mbele turudi nyuma, yani na hamna maandalizi yale ya kubumba bumba. Yani lazima yawe maandalizi ambayo ni konki, yawe maandalizi ambayo ni competent. Kwa sababu watu ambao wanakuwa wana apply hizi, watu ambao wanakuwa wanatafuta hizi nafasi ni watu ambao wanakuwa yani they kiufupi yani wako patient au yani wanatamani kupata hiyo nini, kupata hiyo kazi. So lazima na wewe ufanye maandalizi ambayo ni detailed, maandalizi ambayo ni deep. So baada ya kujua kwamba hiyo taasisi ikiitisha interview wanakuwa na interview za aina gani, lazima na wewe uhakikishe unafanya maandalizi sahihi kulingana na aina za interview ambazo zimefanyaje, ambazo zinaitishwa kwenye hiyo nini, kwenye hiyo taasisi. Na by the way, interview ya tutorial assistant zimegawanyika gawanyika. Yani kuna field nyingine ambayo tunasema they are very specialized, lakini kuna field nyingine ambayo tunasema ni nini, ni too general. Yani kwa mfano labda sijui nitolee mfano kitu gani. Tutolee mfano labda mtu labda anayesema labda interview ya tutorial assistant kwenye electrical engineering. Lakini ukienda kwenye electrical engineering kuna field au kuna part mbalimbali ambao unakuta kuna baadhi ya vyuo vingine vimejaribu ku isolate hizo course. Yani kwenye electrical engineering humo humo ndani kuna electrical engineering and installation, kuna electrical engineering and electronics, kuna electrical engineering and mechatronics. Sasa ukijaribu kuangalia huyo mtu ambaye atakuwa anajaribu, yani mtu kwa mfano hata kama ni mtu mmoja lakini anajaribu kuattend hizo interview tatu tofauti, hauwezi ukaja ukakuta hizo interview zinafanana hata siku moja, I guarantee you. Au unakuta labda wanasema interview ya tutorial assistant civil engineering, lakini pia interview ya tutorial assistant structural engineering, au interview ya tutorial assistant highway and transportation engineering. Tunasema civil is too general, lakini ukienda kwenye transportation au ukienda kwenye structural, these are tunasema ni specialized faculty. Kwa hiyo unakuta the way mtu ambaye anakuwa anajiandaa kwa namna moja au nyingine, hata kama zinaweza zikawa zinalandana hizi field zinaweza zikawa ziko related au zinalandana, lakini maandalizi hayawezi kufanyaje? Maandalizi hayawezi kufanana. So lazima na wewe uelewe kwamba je, unaenda kufanya interview kwenye field ya aina gani, au tunasema academic qualification au tutorial assistant hiyo ambayo unaenda kufanyia usaili iko kwenye category gani. Na baada ya kujua hilo, mwisho wa siku unatakiwa uhakikishe unafanya maandalizi accordingly ambayo yana meji au yana mechi kulingana na kile ambacho unafanyaje na kile ambacho unakiendea. By the way, hizi ndo mbinu kubwa mbili ambazo zitakuwezesha wewe kupata matokeo, kwa sababu interview ya tutorial assistant is very straightforward way, yani haina mambo mengi, yani haina mbambamba, haina mambo mengi. Hivi ndo vitu vikubwa vikubwa vya msingi viwili vya kuzingatia, au ndo mbinu kubwa za msingi za kuzingatia zitakazokuwezesha wewe kushinda usaili wa kazi wa tutorial assistant. Binafsi nimehudhuria interview tatu tu za tutorial assistant, na kwenye hizo interview hamna hata interview moja ambayo niliishia njiani. Interview zote nilifanya written, niliperform vizuri na mwisho wa siku nikaenda mpaka nini? Nikaenda mpaka oral. Lakini baada ya hapo nikaishia kuwasaidia watu wengine kupata matokeo kwenye interview zao za kazi kama unavyoona hapa.
So kama na wewe utatamani au ungependa upate usaidizi wangu katika usaili wako wa kazi, nikiwa na maana ya kwamba uchambuzi wa interview za kazi zote ulizo apply na jinsi ya kujiandaa kwa wiki, jinsi ya kujiandaa na usaili wa kazi written, jinsi ya kujiandaa na usaili wa kazi wa vitendo practical, jinsi ya kujiandaa na usaili wa kazi wa mahojiano, website mbalimbali na sources nyingine kwa ajili ya maswali ya interview ya online, jinsi ya kujiandaa na jinsi ya kujenga kujiamini, kuondoa woga na wasiwasi katika usaili wa kazi, jinsi ya kujibu maswali ya usaili wa kazi, one on one coaching and session, watu wa kushirikiana nao wakati unajiandaa usaili wa kazi, usiwe peke yako. Kama utatamani kupata msaada wa staili hii, ni kushike mkono hatua kwa hatua kwenye hivi vitu vyote nilivyoviainisha hapa, nitafute kwa WhatsApp namba 0746452103. By the way, kuna kiasi kidogo ambacho utachangia ili kucompensate muda ambao unaweka kwa ajili ya kukusaidia wewe, kwa ajili ya kukusaidia wewe in terms of coaching na vitu vingine vingine, lakini pia kucompensate ujuzi au uzoefu ambao nitaenda kushare na wewe ambao utakusaidia kuwa sehemu mojawapo ya kuchangia katika kuhakikisha wewe unapata nini? Unapata matokeo. Nikutakia wakati mwema. Peace.